Na sasa tuangazie masuala ya afya ambapo maadhimisho ya siku ya hepatitis, yaani homa ya uvimbe wa ini duniani yamefanyika Marigat, huku wakazi wa Baringo wakihimizwa kupimwa na kupata chanjo dhidi yake. Kaunti ya Baringo ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na ugonjwa huo, ila wengi bado hawana uelewa wa kutosha. Winnie Tuitoek anaangazia simulizi za waathiriwa na juhudi za kudhibiti maambukizi ya hepatitis.
Homa ya ini B imeacha simanzi katika familia kadhaa katika kijiji cha Sandai, Baringo Kusini. Baadhi yao walipoteza wapendwa wao kutokana na ugonjwa huo na sasa wanatumia simulizi zao kuhamasisha wengine kujitokeza kupimwa mapema. Christine Kurere ni mmoja wa waathiriwa aliyempoteza mumewe mwaka wa 2014 baada ya kuugua homa ya ini B. Anasema baada ya mumewe kugunduliwa na ugonjwa huo, watoto wao walifanyiwa vipimo na kubainika hawakuambukizwa.
Mzee alikuwa mgonjwa anaitwa Anderson Kurere. Alikuwa mgonjwa, alianza 2013 December hivi. Akagonjeka akaenda Marigat kwa Kurere. Akapata dawa, akakunywa, akasemekana ni ulcer. Baada ya kuugua kwa muda mrefu akaenda St. Mary. Sasa huko siku hiyo akapatikana akaona hepatitis B. Sasa ameshikwa kwa liver. Sasa kuanzia siku hiyo akapata dawa akakula. Sasa siku hiyo akagonjeka tangu siku hiyo 2013, 2014 January, mwezi wa pili, mwezi wa nne akaaga.
Kwa wanaoishi na homa ya ini B, ugonjwa huu si hukumu ya kifo.
Niliweza kugundua ya kwamba ninao virusi mwaka wa 2017 na nikaanza matibabu yangu mwaka wa 2018. So ukifika hesabu yako hapo utakuta ya kwamba nimetumia karibu miaka 8 hivi. So siku hii ya leo tunapoadhimisha siku hii ya hepatitis B, ni muhimu tuweze kujijua sisi wote.
Wakazi wanasema changamoto kubwa imekuwa ukosefu wa uelewa kuhusu njia za maambukizi, kinga na matibabu ya homa ya ini B. Baadhi yao pia walichelewa kutafuta matibabu kutokana na unyanyapaa unaozingira ugonjwa huo.
Kwa hivyo tunauliza Wizara ya Afya watu weze kutusaidia na kupima pia na pia kuleta chanjo, kwa sababu chanjo ilisaidia wananchi.
Kwa mujibu wa afisa wa mpango wa kitaifa wa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya zinaa, Hadija Hassan, kiwango cha maambukizi ya homa ya ini B katika kaunti ya Baringo ni asilimia 10.8. Anasema uchunguzi uliofanyika katika maeneo 8 ya kaunti hiyo uliwezesha kubaini walioambukizwa na kuwaunganisha na huduma za matibabu. Aidha, amedai maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto ndiyo chanzo kikuu cha maambukizi mapya, ila yanaweza kuzuilika kupitia uchunguzi wa mapema kwa wajawazito na utoaji wa chanjo.
We started a week ago with intensive screening in 8 regions in Baringo County, and we were able to do a point of care molecular testing where we were able to ascertain the viral load, and we have enlisted for further medical checkup before we see those who are eligible for treatment. But of concern is if we can prevent from mother to child, and then we'll be able to eliminate. Our elimination target is aligned with the WHO, and we are hoping to achieve that one by 2030.
Homa ya ini B ni ugonjwa unaoweza kuzuilika na kudhibitiwa iwapo utagunduliwa mapema. Hata hivyo, kwa familia nyingi hapa Baringo, ukosefu wa uhamasishaji na uchunguzi wa mapema umechangia wagonjwa wengi kugunduliwa wakiwa katika hatua za mwisho za ugonjwa. Wito sasa ni kwa wakazi kujitokeza kupimwa, kupata chanjo na kufahamu hali zao ili kuzuia maambukizi mapya na kuokoa maisha. Winnie Tuitoek, NTV, Kaunti ya Baringo.